Jioni na kufata nikaangalia nikaangalia, sawa kabisa. Kwa kipindi hicho mimi nilikuwa nina biashara kidogo kidogo ambapo nilikuwa nafanya. Nilikuwa nauza viatu, umeona, pamoja na nauza asali. Umeona? Nilikuwa natengeza kwa watu asali, unajua Dubai inakuwa ni 3,000, nafika mpaka 5,000, umeona vitu kama hivyo. Lakini pia nilikuwa nauza viatu vya kike zile nani, zinaitwaje? Sendo zile za kike. Umeona, nilikuwa nachukua mzigo Dar es Salaam, nafika mpaka huku, nilikuwa nachukua kule kwa bei ya jumla ya shilingi 2,500. Fika huku nauza 7,000 saba, umeona, 7,000 mpaka shilingi 10,000. Umeona, sasa baada ya kuwa umenishirikisha hiyo fursa, siku moja nikahudhuria darasa kama ulivyo wewe hudhuria muda kama huu. Siku hiyo kulikuwa kuna watu wengi, umeona, tofauti na hapa hivi. Umeona, siku hiyo kulikuwa kuna watu wengi sana ambao walikuwa na mimi. Kwa hiyo ndugu yangu akanifundisha, nikafundisha, umeona. Baada ya hapo mwisho wa siku kuchukua kuwa miongoni mwa taasisi, maana fursa aliyonishirikisha niliipenda zaidi na pia nilienjoy. Vitu kama hivyo. Sasa tuende moja kwa moja ile hapa kujifunza kauli mbinu.